Mwanamke.
Asante coach. Mnakwenda katika mchezo wa kesho mkimkosa mchezaji muhimu kama Aziz Ki baada ya kufungiwa na shirikisho na mnahitaji kung'ang'ania kileleni kuhakikisha kwamba mnapata matokeo, pengine itawaathiri kwa kiasi gani kumkosa mchezaji muhimu kama Aziz?
So impact.
Aziz Ki, donc il a eu l'invitation pour rejoindre son équipe nationale et ils vont jouer un match au Maroc, je crois. Donc nous avons été obligés de le libérer à ce niveau-là. Et aussi peut-être le fait qu'il ne joue pas pendant 3 matchs, la suspension, ça va lui permettre un petit peu de reprendre du moral avec sa famille et les siens et faire son devoir avec l'équipe nationale. Oui, bon, Aziz Ki, c'est un très grand joueur qui fait partie d'un groupe de très grands joueurs. S'il n'est pas là, ben, quelqu'un d'autre prendra sa place. Yanga ne peut pas se baser sur un seul joueur. Yanga, c'est un collectif de très bons joueurs. C'est le collectif. Oui, il peut, mais c'est le plus important, c'est le collectif, pas un seul joueur. J'ai toujours dit, l'année passée, c'était la même chose. Quand Saïdou n'est pas là, Saïdou, non, on peut pas, même si j'adore Saïdou, je dis vraiment, j'adore Saïdou. Mais on peut pas se baser sur un seul joueur, quel que soit son niveau. Et ça, c'est les grands clubs comme ça. Parce que le football, c'est que collectif, c'est pas individuel.
Ni kweli Aziz atakosekana kutokea kuwa suspended na pia tukamruhusu aende kushughulikia mechi za kimataifa na national team, na yeye pia itampatia wakati wa kukua kwao, kuonana na familia yake na pia kupata, tunaamini atakuja na furaha zaidi. Lakini pia kama Azizi haiko, ni kweli mchezaji mkubwa mwenyewe ametuonyesha ukubwa wake kwenye mechi ngumu, lakini Yanga ni klabu kubwa yenye haiwezi kategemea mchezaji mmoja, haiwezi kategemea mchezaji mmoja. Kesho wengine watacheza juu tunaamini kama na kitu chenye tunatia mbele ni Yanga isiwi juu ya mchezaji, pakuwe ni wachezaji wote, kila mtu anatoa part ya kwake, kila mtu ana play part ya kwake, afu njo matokeo atapatikana. Hata mwaka jana kuna wakati Saido alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana, hakuwa kuna wakati alikuwa hachezi, lakini tunahamasisha na wengine wanafanya kazi ya kwao. Kulitokea kuna wakati Job alikuwa suspended, lakini wengine na yao wanacheza. Sasa kwa hiyo Yanga haiwezi kutegemea mchezaji mmoja, na tunaamini falsafa yenye tunatumia ni kucheza hata mchezaji mmoja asipatikane, pasionekane hasara yoyote.
Asante. Swali la upendeleo mwalimu ametoa kwa mwanadada. Sogea pale.
Kocha, kwenye mchezo uliopita tulimshuhudia Khalid Aucho akitoka kwa majeraha. Vipi katika mchezo wa kesho, pengine akaweko ataenda kukosekana, kutakuwa kuna athari zozote kwenye kikosi? Lakini pia lingine, kuhusiana na wachezaji ambao hawakupata nafasi mchezo uliopita, wanaweza kupata nafasi katika mchezo huu.
Non, non. On attend le rapport des médecins aujourd'hui, avant la séance d'entraînement, et en fonction de cela, on va décider. Peut-être aussi il sera fatigué. Mais je pense qu'à ce niveau-là, non, non, nous avons vraiment des joueurs au milieu de terrain qui pourront remplacer aussi les qualités. Khaled Aucho, s'il s'avère que ne sera pas disponible pour jouer ce match.
Tunasubiri tuta report kutoka kwenye medical staff ya kwetu. Walikuwa wanamtreat masiku yote tuko kwenye safari. Tunasubiri report mbele ya mazoezi. Tutumie mazoezi ya leo kuangalia kama anaweza akatumika hiyo mechi ya kesho.
Il est sorti aussi parce qu'il avait un carton.
Na pia sio kusema kama ametoka juu alikuwa injury ya kwake ilikuwa kubwa sana ile siku, lakini juu alikuwa ameshapata kadi, yellow card, na tukaogopa kuna kitu kinaweza katokea, afu akapewa ingine kadi juu na juu. Mliona nyie wote mazingira yenye ilikuwa pale.
Asante. Team, captain. Wachezaji. Okay, sawa. Hapa hapa. Haya, mwakilishi wa wachezaji, karibu kuelezea. Karibu uelezee kuelekea mchezo wa kesho kama wachezaji.